Karibuni tena katika somo letu la kompyuta, tukiwa katika package ya kwanza hiyo hiyo ya introduction. Leo tuangalie introduction ya desktop computer, ambapo kwamba ndizo kompyuta nyingi tunazotumia katika ofisi na katika majumba na katika sehemu nyingi sana. Kompyuta imegawanyika mara mbili, ima iwe ni hardware ama iwe ni software. Hardware na software hufanya kazi pamoja ndio ikawa kompyuta. Software tutakuja kuongelea mbele, ambapo kwamba ndani tutapata sheria za kompyuta kama roho, kama binadamu ni mwili na roho. Software ndio roho na hardware ndio mwili. Sasa katika hardware ya kompyuta kuna devices, kuna vifaa ambavyo kwamba huungana vikafanya kompyuta kuitwa kompyuta. Kompyuta ina ushirikiano kama vile mwili ushirikiana kichwa, mkono, miguu, macho, masikio, ndo akawa binadamu kamili, na kompyuta pia iko hivyo hivyo. Kitu cha kwanza kwa haraka haraka tuangalie ni system unit, ama tuweza kuita SU ama tuweza kuita system. Hii ndiyo maisha ya kompyuta. Hii ndiyo kila kitu. Hiki ndio kichwa cha kompyuta. Kompyuta ni hii. Hivyo vingine vinasaidiana na system unit kujenga kompyuta. System unit hapa ndani kuna motherboard, yani mashini ambayo kwamba ina kontroli kila kitu ndani ya kompyuta. Kuna central processing unit CPU iko ndani, hiyo ndo roho ya kompyuta, ndio kiini cha kompyuta inayopeleka kila kitu. Na haya mingi tutazungumza wakati tukiongelea computer maintenance. System unit zategemea, kuna hii ambayo kwamba ni landscape ama tunaita desktop, kuna nyingine ni za kusimama, naweza simamisha kwa kando. Hizi hazisimamishwi kwa hiari, ni jinsi ilivyotengenezwa. Kama hii ya kulala ukichukua na kuisimamisha utakuwa unaumiza vile vifaa vilivyokuwa ndani, hata baadaye inaweza kuleta hasara. Kwenye system unit inaungana na vifaa vingine kupitia cables. Kupitia cables. Hii ni cable ya kwanza ambayo kwamba twaita VGA, ina connect baina system unit na monitor ambapo kwamba tutakuja kuona baadaye. Kuna na power supply, computer haiwezi kufanya kazi bila power supply na vitu vingine. Tukiangalia nyuma ya system unit tutaona kuna ports. Hizi zinaitwa ports, zinaunganisha waya na vifaa vingine ama na power supply. Hii ya kwanza tunatumia kuconnectia na power supply, kama huu waya wa power supply utaona hapa una connect computer na moto. Hii hapa una connect kwenye switch na hii hapa ndio uta connect kwenye system. Sasa hii utachukua utaingiza hapa, na hii utakwenda direct uta connect kwenye switch. Hiyo itakuwa ni step number 1. Umeconnect port ya computer na port ya moto. Halafu kuna meno ya pili hapa, port ya pili tunaona hii ni VGA. VGA ni video graphic, nayo ina connect kama nilivyosema mapema, ina connect computer pamoja na monitor yake. Monitor ni nini tutaelezeana mbele. Kwa hiyo hii port hii utaunganisha na port yake hapa, na iko na misumari ya kufunga, naweza kufunga kwa kuzungusha na itakuwa imeshikana. Na kuna ports za keyboard za zamani zilikuwa zikitumia, kuna ports za mouse, na kuna hizi hapa tunaita Universal Serial Bus USB. USB. Naona jina USB tumelisikia sana, na wengi wakisikia USB wanaona ni flash disk. Ile flash disk imepewa jina la USB kwa sababu ni kifaa kinachoingia kupitia kwenye Universal Serial Bus. USB ndio inatumika sasa sana sana katika vifaa vingi vya port kwa sababu ni ndefu na inakubali vitu vingi. Unaweza connect mouse, keyboard kama tutakavyokuja kuona mbele. Kwa hiyo tumeona power supply na VGA pamoja na USB. Ziko nyingi sana. Kuna USB ports nyingi na tutakuja kuona kazi yake. Kwa hiyo hii ni system, tumeona kwamba ni kila kitu hapa. Unaweza kuwekea CD. Unaona hapa kuna CD drive na hapa pia kuna za microphones na ya earphone, na pia kuna USB ports, yani port ya kuingiza USB, na hii ndio ya kuwashia kompyuta. Ya pili tukiangalia ni monitor.
Hii yaitwa monitor, haiitwi TV. Kuna tofauti ya TV na monitor. Hii ni monitor, na kuna aina nyingi za monitor. Zamani walikuwa wakitumia cathode ray tube, CRT. CRT ni zile monitor za zamani, zilikuwa za kitumbo kubwa, mzito na sahihi kwa sababu ya kuendelea kiteknolojia advanced. Sahihi twatumia liquid crystal display, LCD. LCD ni nyepesi, LCD inaonyesha picha mzuri, pia haiumizi macho. Hii ndiyo liquid crystal display ambapo kwamba ni monitor. Kwa hiyo ukiambiwa lete monitor ama nunua monitor, ujue ni hii kazi yake ni nini. Hii inaonyesha vitu vinavyoendelea ndani ya kompyuta. Kompyuta inaweza kufanya kazi bila monitor, lakini hutojua kitu kinachoendelea. Kwa hiyo monitor ni muhimu, ni kama macho ya kompyuta ambapo kwamba unatumia kuangalia kitu kinachoendelea. Monitor, kuna ports mbili muhimu sana katika monitor. Ya kwanza ni power supply. Monitor pia haiwezi kufanya kazi mpaka iwe supply na moto, iwe supply na moto. Monitor haiwezi kufanya kazi mpaka usupply na power supply. Hii ndio power supply. Power supply nyingi za monitor zaweza fanya kazi na ya system unit. Kwa hiyo ukiinamisha chini unaweza kuona kuna port hapa ya VGA ile ya color blue. Wewe hata usisumbuke. Wewe ukiona waya wa blue, cable ya blue na hapa kuna blue, wewe uunganisha. Kompyuta ina wepesi huo. Na ukiona meno matatu, wewe enda kwenye meno matatu. Sasa hii ni ya kuleta moto kwenye kompyuta. Kama tulivyosema kwamba kompyuta haiwezi fanya kazi bila ya moto. Tumeunganisha ya kwanza. Halafu monitor ni lazima iunganishe na system ndio ifanye kazi. Kwa hiyo ni lazima kupatikane kitu kiunganishe baina ya monitor na system. Nayo ni VGA kama tulivyosema mwanzo, tumeunganisha hapa kwenye system na hii ya pili tutaunganisha kwenye kompyuta. Hizi zote ziko sawa. Ukichukua hii ukiweka kwa huku, hii ukiweka kwa huku na hii na vice versa, zote zinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo hii tutaweka hapa kwenye port yake ya VGA, tutafunga na itakuwa imefanya sawa. Unaweza chukua muda mzuri uka adjust katika kufunga kwako. Hii monitor ina adjust degree ya kuangalia, inakubali yenyewe, inapanda na kushuka. Kuna nyingine unaweza kupandisha urefu na ufupi ili uweze kupata vision nzuri na isiyokusumbua shingo. Tukisha kupata hii monitor ambayo kwamba ni output device, na ziko nyingi sana zinazofanya kazi ya output, tutaelezeana zaidi mbeleni kwamba kama huna monitor unaweza kutumia nini na nini na nini. Na monitor ni mfano wa kuwa na simu, ile screen yake ndio kazi inayofanya monitor. Baada ya hapo ni lazima tutahitaji kuweka habari. Kama tuseme unataka kuandika maneno kwenye kompyuta, sawa, uko na system, uko na monitor. Je, hayo maneno utaweka vipi? Ni lazima kutafutwe kifaa ambacho kitafanya kazi ya kuandika maneno ama kuandika habari ama kuweka information ama kuweka hesabu kwenye kompyuta ili kompyuta iweze kufanya kazi. Sasa tutatumia hiki kifaa ama device tunayoita keyboard. Hii inaitwa keyboard. Keyboard iko na buttons zake kuanzia 1, 2 mpaka 9 na 0, na kuna buttons za kuandika zimeanza na mfano wa QWERTY, inaanza letter Q, letter W, letter E, letter R, letter T, letter Y. Inaanza, ndo tunaita QWERTY keyboard. Hii si usitarajie kwenye kompyuta kwamba utaanza na A B C D. A B C D ule ni mpangilio wa kimasomo, na hii imetengenezwa hivi kwa sababu jinsi ilivyotengenezwa inakuwa ni wepesi kuandika habari. Kama ukitaka kusema Salim, unaona S iko karibu na A na L iko karibu na I, alafu namalizia na M kuwa Salim. Kwa hiyo keyboard, na unatumia mikono miwili kwenye keyboard. Tutaelezeana sana kazi yake na vifaa vyake. Kuna space bar, kuna commands, functions, kuna vitu vingi sana tutakuja kuelezeana mbele huko. Kwa hiyo keyboard itahitaji Connectiwa pia na system. Ta connect vipi? Itategemea na port ambapo kwamba cable ambapo kwamba keyboard inatumia. Cable ambapo kwamba keyboard inatumia hapa kwetu ni USB port. USB port. USB port. Hii USB cable yake itaingia kwenye USB port. Una hiari mbili. Unaweza ukaconnect hapa moja kwa moja ama unaweza kuconnect kwa nyuma, na ni bora zaidi utumie hizi sehemu za nyuma ili kufanya kazi yako kule mbele iwe safi. Kompyuta ni mpangilio wa kazi. Kwa hiyo tumeconnect USB yetu, unaona vile ilivyo. Utanambia vipi utaconnect USB port kwa USB cable? Njia rahisi, wewe ingiza. Ukiingiza vibaya utaona haitaki kuingia. Zungusha vizuri, alafu utaimpress, utasukuma na itakubali, itakuwa imeisha. Kwa hiyo keyboard utaweka karibu na kompyuta yako, na baada ya hapo utahitaji kitu cha ku point, cha kuonesha kwamba maneno yangu nataka yaanze hapa, la yaje hapa, nataka kufungua kitu, nataka kufanya nini. Lazima tupate kitu kitakacho ku point, tunaita pointing device. Na hapa sisi tutatumia mouse, kipanya. Hii imeitwa mouse kwa sababu imetengenezwa umbile la panya. Ukiona unaona kama ni kipanya kidogo, na kuna aina nyingi za mouse. Zamani zilikuwa zikitumia boli, kiboli. Sasa hii tunatumia optic, tunatumia tu mwangaza. Hii ni mouse, na mouse huwa ina vidude vitatu, buttons tatu, kuna ya kulia na kushoto na kuna ya katikati ambapo kwamba ni kama gurudumu tairi, unaweza kupeleka juu na kushusha chini. Tutakuja kuona kazi yake. Kwa hiyo hii button ya kulia ya mouse inaitwa right click. Mbeleni nitakuwa nikikwambia right click ujue ni hii ya hapa, na nikisema click, tukisema click huwa ni hii ya huku kushoto ndo inaitwa click, na tukisema double click inamaanisha ni hii ya kushoto mara mbili. Hakuna double click kwa right click. Right click ni moja, click ni ya kushoto, double click ni ya mara mbili ya upande wa kushoto. Mouse inashikwa vipi? Mouse itategemea na mtu mkono wake, lakini sana watu wanatumia mkono wa kulia na vidole viwili, cha shahada na cha kati utaweka kwenye mouse, na kidole cha gumba kama ilivyokaa hivi utaweka upande huu, na si lazima utumie force, yenyewe inatumia optics. Ni bora tu sehemu ambapo kwamba umewekea mouse yako kuwe kuna rangi tofauti, michoro tofauti, ile ile optics iweze kuona inatembea. Lau utakuwa na sehemu rangi moja itashindwa kujua kama hii mouse inatembea. Kwa hiyo utaona watu wengine wanaweka kitabu, wanaweka karatasi, wanaweka kitu chochote. Kama hii iko na michoro tofauti, kwa hiyo ukiweka hivi optic itajua kuwa hapa kunatembea kitu. Sasa tutachukua mouse. Mouse pia unaweza kuconnect kule nyuma ama unaweza kuconnect hapa mbele. Napendelea sana hizi nafasi za mbele ziekewe USB flash disks, zile flash disks za USB. Lakini kama una haraka unaweza tu ukachukua ukaweka kwa hapa, hasa kama mouse ni moja inatumika na watu wengi. Hivi utakuwa umeconnect computer kamili. Kwa hiyo ukienda dukani kununua computer kama ni desktop, utamwambia nataka system, nataka monitor, nataka keyboard, nataka mouse. Hizi ndio muhimu zaidi. Kama unataka kuongezea, unaweza kusema nataka speaker, ukawekewa na speaker, na nataka microphone, naweza kununua ya microphone, lakini za muhimu zaidi ni hizi tatu. Nyingine, kompyuta nyingine system zao ziko na inbuilt speaker, ziko na speaker ndani ya kompyuta, ziko na speaker ndani ya kompyuta. Sasa hii ni kompyuta yetu kamili, tutajaribu kuiwasha tuangalie, je, tumeconnect sawa? Ukiona umewasha na imekataa kuwaka, inamaanisha bado hakuja connectika sawa. Hebu tuangalie connection yetu. Monitor imeonyesha kwamba imekubali kuwaka. Unaweza tumia pia hapa kama haijawaka, kama imezima hivi, unaweza tumia hivi ukawasha kama vile unavyowasha TV. Na hizi ni kuadjust, tutaelezeana mbele katika computer maintenance. Inamaanisha monitor inatuambia monitor going to sleep, inaenda kulala. Kwa nini? Kwa sababu system haijawaka.
Ukitaka kuwasha system, tumeona button ya power button, utawasha kwa nguvu mara moja na utaanza kusikia mgurumo ama response. Na kama imekataa kuwaka, either ni power supply haijawekwa vizuri ama mfano wa vitu vingine. Kwa hiyo kwa hii acha tuangalie power supply yake kama iko sawa. Tuangalie power supply kama iko sawa, imeleta moto. Tuangalie na katika switch yake kama imekaa vizuri. Tutarajia kuwa sasa itakuwa imerekebishika. Na kuja huku tunajaribu tena kuwasha, imekubali. Tumeona kwamba imeanza kuwaka na itakuja hivi, na utaipatia muda wa kujiload na kujifungua, na hivyo ndivyo utakavyowaka kompyuta. Kwa hiyo hii tuliyofanya tunaita computer introduction. Computer introduction, jinsi ya kuconnect computer. Na muhimu zaidi, ukienda kununua kompyuta umwambie akuwekee roho yake software. Lau kompyuta yako itakuwa haina software itasumbua kufunguka. Na sisi hapa tunafundishana kutumia Windows, yamaanisha tutahitaji Microsoft packages. Kwa hiyo ukienda kununua naweza kumwambia akuwekee my software ya Windows. Windows 7 ndio muhimu sana kwa sasa hii, kwa vile wewe ni beginner, ni wa mwanzo, naweza kuanza na Windows 7, baadaye utajiupdate mpaka Windows 10, Windows 11, baadaye hayo ni ya baadaye. Kwa hiyo ni muhimu ukienda kununua huo umewekewa kabisa software, na baadaye ndo tukija kusomeshana kupitia Windows tutaweza kusomeshana kwa vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, ajalie muda mzuri, na tuwashukuru waliopeana kompyuta yao tufanyie practical pamoja na mvuta kamera. Mtaona majina yao kwenye screen, na watakaotengeneza na kuedit. Maasalama.